Naam, hii ni Hard Movement. Kila mtu anapitia maisha mazito, maisha magumu ambayo watu wanayapitia. Okay, leo bwana tuko na kijana mmoja ambaye mnamuona hapo mbele yenu. Amepata matatizo makubwa na ana mengi sana ya kutusimulia. Hii ni Foxe TV, msaada kwa jamii, tunawasaidia vijana kama hawa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani? Unaishi wapi? Umezaliwa mkoa gani? Na mpaka sasa hivi unakaa wapi? Watu wanataka kufahamu. Na uhadisie historia yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi naitwa Juma, nakaa Mbezi.
Mzaliwa wa wapi na una miaka mingapi?
Nimezaliwa Tanga, na miaka 17.
Okay, aya, tupe historia yako ya maisha yako yaliyokukuta mpaka ikakufanya wewe ututafute sisi na sisi tukakufata hapa ulipo. Tupe historia yako ya mwanzo mpaka mwisho wako.
Majuzi kati hivi kulikuja mabosi wawili vijijini kule. Walivyokuja wakasema wanataka wafanyakazi wawili.
Kilikuwa ni kijiji gani na au mabosi walitoka wapi, walikuja wapi, ikawaje? Yani funguka ili tujue.
Walitoka huko Dar wakaja kule, kuna ndugu yao akasema watafute mfanyakazi, akasema njoo uone. Yaani yule bosi alipigiwa simu akaja kunichukua kule. Kuna ndugu yangu naye kaja naye huku Dar. Kuja huku Dar kuna duka, yule mwenzangu akawa anasimamia getini pale, akawa bosi kama akija anafungua geti anaingia, nani akitaka kutoka kazi yake ya geti, mimi kazi yangu ya duka. Sasa kuna kawa nauza uza pale, kuna mama mmoja akaja.
Yani ina maana nyie mlichukuliwa kijijini watu wawili, mkaja hapa Dar, mmoja akapewa kazi ya ulinzi getini na wewe ukapewa kazi ya kuuza duka. Ndio.
Kukatokea mama pale. Yule mama alikuwa anataka nimpimie, alikuja kuchukua unga. Alipokuchukua unga akaniuliza pale maswali yake, wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Tanga. Huku umeletwa na nani? Huku umeletwa na bosi, kuna ndugu yangu nimekuja naye. Haya, akaniuliza hapa mshahara shilingi ngapi? Nikamwambia mama, hiyo hapo mambo ya mshahara hayo mimi kutaja siwezi. Yeye akaniambia je, Kariakoo kule ana duka lake la simu. Kwa na duka la simu akaniambia hapa huwezi kuacha kazi tukaenda kule Kariakoo uende kufanyia mshahara nitakuongezea 500,000. Yule bosi wangu alikuwa ananipa 200,000. Nikakaa nikamwambiaje, subiri basi nifikirie kwanza, wewe labda uchukue namba yangu. Nikampa namba pale. Nikampigia akasema, nikamwambia namba yangu ndio hiyo hapo. Akasema haina shida. Yule mkubwa alikuja na gari pale. Akapanda kwenye gari akaenda. Nimekaa nikaa nafikiria, nimekaa.
Na hapo ulipokuwa unaishi ulishawahi kunyanyaswa labda mateso au kitu chochote hapo dukani kwako ulipokuwa unafanya kazi kabla hata huyo mama kuja kukushawishi hiyo kitu?
Mimi pale sijakaa sana, mimi pale nimekuwa yani na wiki, nilikuwa na wiki moja. Yule mkubwa ndo akaja. Sasa yule mkubwa alivyonitajia ile 500,000. Ndo nikasema nikampa namba yangu. Akampa namba yangu. Usiku akanipigia. Akaniambia dogo vipi? Nikamwambia poa. Unanikumbuka? Ndio. Kwa hiyo umefikiriaje sasa kuhusu hiyo biashara? Nikamwambiaje, subiri mjaribishe kama atakubali, kama nyumbani kumetokea dharura, alafu ndo nitakuja kwako. Umeona?
Yaani umjaribishe wewe bosi wako ambaye unaishi naye.
Haya, akasema haina shida. Nikakata simu. Asubuhi ile nimeoga, nikamfuata yule bosi, nikamwambiaje, Bosi, leo kazini siwezi kwenda, nyumbani kumetokea dharura. Umeona eh? Kumetokea dharura, kwa hiyo nilikuwa nataka niende nyumbani mara moja. Akasema haina shida. Akaniambia umeongea na babako? Nikamwambia baba tu nataka nimpigie hapa nimwambie. Umeona eh? Akasema haina shida.
Sasa babako alikuwa anaishi wapi na mamako alikuwa anaishi wapi? Wewe una wazazi wote wawili na wote wanaishi pamoja au wametengana au?
Wanaishi pamoja Tanga.
Kwa hiyo babako alikuwa Tanga, ndo amekwambia ulikuwa unawasiliana na babako wa Tanga. Tuendelee.
Sasa pale kumbe yule bosi pale nilimdanganya. Nikaenda wapi? Kwenye mshahara mkubwa kule kwenye 500,000. Umeona eh? Nikaenda pale akanitumia 50,000. Nikamwambia mama, mbona nauli kubwa sana hii? Akasema hiyo haina shida, wewe njoo. Mimi nikaenda, nikamwambia haina shida. Akanielekeza, nikachukua pikipiki pale, nikaenda hadi kwake pale, nafunguliwa geti. Nikampigia simu, bwana nimefika, nipo getini. Akasema haina shida. Nikamlewa pikipiki 10,000. Akaondoka, nikabaki na 40,000. Sasa yule bi mkubwa, yani nashangaa na mbonge la mjengo mkubwa, ila anakaa mwenyewe. Namuuliza mume wako yuko wapi au hujaolewa? Akaniambia mume wake amefariki. Umeona? Akawasha TV. Tukapiga piga story pale, akaniuliza maswali yake, akaniuliza maswali yake pale. Sasa nikaa nimekaa kwenye kochi pale.
Hiyo siku ya kwanza hiyo.
Nikakaa kwenye kochi. Sasa kukaa kwenye kochi pale hivi nashangaa bibi mbona simuelewi. Akanyanyuka pale, alikuwa na flash yake. Akaenda kuchomeka kwenye TV. Kwenda kuchomeka kwenye TV, ananiwekea ngono. Unaona? Ananiwekea X.
Huyo bi mkubwa.
Ananiwekea X. Sasa mimi nikaa naona aibu kuangalia, umeona? Nikajifanya naongea na simu nikatoka nje. Umeona, kutoka nje akaniita, mbona unatoka nje? Nikamwambia naongea na simu narudi sasa hivi. Umeona? Haya. Akaniambia ongea uje haraka tuje tuongee vizuri. Nikamwambia haina shida. Nikakaa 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 nikakaa.
Na huku bado akiwa ameweka hiyo picha bado yeye anaendelea kuiangalia.
Sasa pale nikawa naangalia kwa dirishani pale, nimeenda karibu na dirisha, sasa nikawa namshangaa. Ila yeye hanioni, ila mimi namuona. Nikawa namchungulia, sasa bi mkubwa vipi? Huyu mkubwa vipi? Umeona eh? Yaani mjengo wote huu, nikawa najiuliza maswali, sasa mjengo wote huu atakuwa nani hata mtoto hana? Sasa mume wake amefariki, umeona? Yaani hata mtoto hata ingekuwa mmoja, umeona? Maana mjengo ulikuwa mkubwa, ana gari tatu Range. Umeona? Alafu anakaa mwenyewe, umeona? Akaniambia sasa mimi nikaa najiuliza, nikaa najiuliza, nikaa najiuliza. Siku ya pili nikamwambiaje, mama, mbona kwenye hilo duka mbona hatuendi huko Kariakoo?
Na samahani kidogo, na yeye ana umri wa miaka mingapi? Labda ulishawahi kukijua iko kitu au kumuuliza? Na hujawahi kumuuliza kwamba yeye ilikuwaje mpaka akaachana na mume wake? Alisema amefariki. Ilikuwaje mpaka mume wake amefariki? Hujawahi kuuliza hivyo vitu?
Mimi pale nikamuuliza pale, nilipomuuliza pale akaniambia na miaka 35. Akaniambia na miaka 35.
Okay. Na kuhusu mume wake hujawahi kumuuliza?
Mume wake alipata ajali. Nasikia alipata ajali akafia hapo hapo. Sasa siku ya tatu nikamwambia mama, mbona huko dukani hatuendi? Akasema tutaenda, hapa sijapata muda. Usiku umefika. Nikamwambia mama, hapa naoga nikalale. Akasema haina shida. Nimetoka kuoga pale nimevaa taulo. Nikaingia chumbani kwangu. Nashangaa nabadilisha mlango nagongwa. Namuuliza nani?
Akasema mimi hapa. Unataka nini? Ah, sitaki kitu. Nilikuwa nataka tuongee mara moja. Sasa yeye naye amevaa kanga. Umeona?
Huyo mama. Na hiyo ndio siku ya kwanza kabisa, na amevaa kanga, anakuja wewe kwako, si ndio? Anagonga. Ilikuwa ni mida saa ngapi?
Pale kwenye saa 5 hivi.
Usiku.
Saa 5 usiku. Nikamwambia basi nakuja hapo sebuleni. Akasema haya. Natoka pale nimevaa nguo ya ndani na nani na taulo. Nikamwambiaje, mama alikuwa naomba niangalie TV, maana hata TV ilikuwa sijui hata kuwasha. Kaambia naomba niangalie TV niwashie. Sema hasa nawasha, anaweka tena X. Nikajiuliza pale tu nikawa navumilia. Sasa pale nimeangalia angalia kidogo pale, nimeangalia angalia, nikajifanya nimelala. Umeona? Nikajifanya ni yule mama akanisogelea karibu. Akaniambiaje, Salimu? Akaniambia wewe nenda kalale. Wewe hadi wewe nenda kalale. Haya, yule jamangu yule mwingine yule akaja kuomba nini? Maji.
Kwa hiyo ina maana wewe ukaongea na ndugu yako na ukamwambia kwamba kuna kazi au?
Sasa ile siku kwanza vile nilivyolala pale nikaota kama yule ndugu yangu amekuja na pikipiki. Sasa kwenye njozi nasikia geti mlango pale unagongwa. Umeona eh? Hapo ni hapo, yani hapo nilikuwa usingizini. Afu namuona ndugu yangu alipokuja pale nikashtuka kwanza. Naona hamna mtu. Umeona eh? Nikajiuliza, nikajiuliza, nikampigia simu yule ndugu yangu. Oa, ulikuja? Ulikuja? Akasema hajakuja. Basi nikamwambia niliota ujua hapa ulikuja. Haya, nikatulia, nikatulia, nikatulia. Nikampigia simu nikaongea naye fresh, nikaongea naye fresh. Akasema kuna siku atapanga nimuelekeze aje pale ninapokaa. Umeona eh? Nikaendelea zangu kulala. Nilivyolala pale yule bi mkubwa akanisogelea. Akaniambia wewe
Kwa usiku.
akanirudishia ile picha yake ile ya ngono pale. Sasa mimi nilikuwa nimelala nikaamka, nikawa tu namwangalia, huku naangalia, kipindi naangalia kule namwangalia kwa yeye ananiangalia. Yaani nilikuwa namwangalia kimachale yani.
Sasa ulisema uliota ndoto. Baada ya kuota ndoto ukampigia ndugu yako. Wakati unampigia ndugu yako ulikuwa pale pale sebleni au ulikuwa wapi?
Nilipitiwa na usingizi pale nikaota. Umeona? Nikampigia simu vile nilivyoota pale alikuja, nikampigia simu akaniambia hajakuja. Nikamwambia basi
Mbele ya huyo mama.
nikamwambia basi kesho nitakuelekeza uje upaone hapo ninapokaa. Akasema haina shida. Sasa
Na huyo mama hajakuuliza kitu chochote kile.
yeye hajaniuliza. Sasa pale nikakaa naye nikakaa naye nikakaa naye, ilikuwa saa 7 hiyo. Nikamwambia mama nasikia usingizi. Nikamwambia mimi subiri nikalale. Kulala akaniambiaje, akazima TV. Akaja chumbani kwangu kule. Alipokuja ilikuwa sijafunga ule mlango, nilisahau kufunga. Akafungua, akaniangalia, akaniamsha. Sasa alipokuja chumbani kwangu amekuja na kanga moja. Umeona? Alipokuja na kanga moja akaniambia, mama vipi tena unataka nini? Akaniambia mimi amenipenda. Umeona? Amenipenda, sijui mimi nina heshima, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Akaongea maneno yake pale, akaongea maneno yake.
Yaani amekupenda kwenye mahusiano au?
Pale si ana mume. Kwa hiyo yule ana mume. Umeona? Akaniambiaje ataniongeza mshahara. Akasema atanipa 600,000. Sasa nilivyosikia vile Nikamwambiaje? Pale kwanza nikafikiria alivyoniambia mimi ananipenda, nikafikiria kwanza, nikatulia nikatulia nikatulia, kuna mwangalia, nikamwambia mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua wewe hapo kama mama yangu mkubwa sana wewe. Kwa mimi miaka 17 siwezi kufanya mimi na wewe. Unaona eh? Siwezi kufanya mapenzi na wewe. Haya. Nani pale. Nikawa nimefikiria alivyonisema ataniongezea mshahara. Hiyo siku ya 4 sasa hiyo. Nikaambiaje?
Huo usiku mama aliondoka baada ya wewe kumwambia hivyo, na alikasirika au aliondoka tu?
Alivyomwambia vile siwezi kufanya upumbavu huo, nakatoka sebleni, akawa anaangalia TV. Mimi nikawa nimerudi zangu kulala. Unaona? Ndo nikaenda zangu kulala hapo. Asubuhi kapambazuka, nikampigia ndugu yangu akaja pale akapaona.
Na huyo mama alikuwa anafanya kazi au biashara au kila asubuhi anakuwepo?
Ana duka la simu Kariakoo.
Kwa hiyo anaondoka kila asubuhi.
Yani siku ngapi vile kuanzia neja hajatoka. Hajatoka. Sasa hiyo siku ya nne hiyo ndo akaniambia Salimu, twende dukani nikakuonesha uanze kufanya kazi. Nikaenda.
Wakati ndugu yako sasa kashafika.
Kipindi hicho bado.
Samahani, hebu tuanzie hapo. Ulisema kwamba ndugu yako ulikuwa umempigia simu alikuja, ukawa unamwelekeza kuwa wewe unaishi hapa, na hujamhadisia ndugu yako kilichokukuta au kilichokutokea, au uliona kawaida?
Mimi niliona kawaida, sijamwambia wala nini. Ila hivi nilipompigia simu akasema mchana atakuja, mimi nikaondoka pale asubuhi. Kwa hiyo mida ya mchana mchana nikarudi nyumbani na yule bosi. Nikafika pale tukarudi na yule bosi. Tukapika pale, tukala. Umeona? Tukatulia zetu sebuleni. Yule ndugu yangu akaja. Sasa tukawa tunaongea kikabila ili asisikie maneno tunaongea. Umeona eh? Sasa yule nani akaondoka, yule ndugu yangu akaondoka. Akamwaga baada mama, mimi naondoka, kaeni vizuri hapa, huyu ana shida nini? Akaondoka zake. Sasa kuondoka, yule bi mkubwa akanisogelea tena. Akaniambia, unajua mimi nakupenda sijui nini sijui nini. Sasa nikamwambia wewe mama, wewe mkubwa. Wewe ni mkubwa, mimi siwezi kufanya mambo hayo. Umeona eh? Wewe mkubwa, mimi si mambo hayo siwezi kufanya.
I say, story nzito sana, ni kubwa na pole sana. Kwa hiyo wewe uliwaza kumkubali au ulichukua maamuzi gani baada ya kuona kwamba yeye anakulazimisha kuhusu hilo jambo? Ulichukua maamuzi gani?
Mimi pale sasa nilikuwa sina la kufanya. Nikaa tu namwangalia tu anavyoniambia vile. Kuna sasa nikaja kumpigia yule ndugu yangu, nikamuelezea hivi hivi hivi. Akasema kumbe mama ndo alivyo. Akasema wewe vumilia kwanza. Mimi kuna nani yangu hivi, kuna mtu rafiki yangu nimuulizie ulizie kazi kama itakuwepo nitakushtua. Kaambia ina shida. Nikakaa nikawa ilikuwa saa 2 usiku. Nikaenda zangu kuoga, nikaja sebuleni, nikawa nakunywa, nilikuwa nakula ugali. Nikawa nakula pale, nikawa nakula. Sasa hivi Mungu akaja na kanga moja. Akaja na kanga moja pale. Mimi nikawa sijamuongelesha wala nini. Akakaa karibu yangu pale. Mimi alipokuja pale kwenye kochi mimi nikakaa chini. Nikakaa chini pale. Sasa nilipokaa chini pale, mbona ananiambia mbona unakaa chini?
Kaambia nimeamua tu. Saa 3 ile kaambia leo nimechoka, subiri nikalale. Akaja kule chumbani tena. Anakuja ananiambia kwa mbona unisikilizi? Mimi nishakwambia mimi nakupenda, umeona? Mimi nakupenda. Kaambia mimi mambo hayo siwezi kufanya. Umeona? Bahati mbaya ile kanga ikadondoka. Ilipodondoka yani nilichoona mule maajabu. Yaani yule mama ana magamba sijui ya nyoka yale, sijui madude gani yale, yani maumbile yake yani ya maajabu sana.
Mwilini kwake.
Yani yale maumbile. Yani kwanza pale pale mimi kwanza pale nilivyomuona yale maumbile yake, maana yale maumbile ya maajabu, yani huku ni mtu, ila huku mabakabaka ya nyoka, yani kama kiumbe fulani hivi. Sasa mimi nikawa sijaona, nikazimia kwanza pale. Nilivyozimia kuna fahamu ilikuwa inanijia. Umeona? Kuna fahamu ilikuwa inanijia. Sasa simu yangu ya simu na kama ilikuwa nasikia utamu, umeona? Nilivyozimia yani nikawa nasikia utamu yani.
Funguka.
Yani kama mtu alikuwa ananyonya. Unaona? Sasa mbona utamu unazidi? Mimi kama nikashtuka. Naja kushtuka, humu nimeloa humu. Yaani nimeloa.
Yaani umechafuka sehemu zako za siri.
Nimechafuka. Unaona?
Ulichukua maamuzi gani? Funguka, ongea, usiogope.
Mimi nikampigia yule ndugu yangu pale, nikamuelezea. Akaniambia wewe njoo huku tukae wote. Unaona? Kwanza kipindi naondoka pale, mauzauza niliyoona. Yaani unauzauza unakuta mlango unafunguka, unajifunga, naenda kuangalia hamna mtu, mtu anagonga na nani. Yule mama kumbe alikuwepo jini.
Tuanzie hapo kwamba I say story nzito. Kwamba sasa watazamaji wanaokutazama wanataka kujua hapo ulipochukua hatua ya kumpigia simu na hapo kwambia njoo huku, hapa katikati hayo mauzauza yalikuwaje hiyo siku ya pili, na huyo mama alionyesha hatua gani baada ya hilo tukio kutokea? Yeye mama alikuwaje?
Yule mama akawa anaanza kama kwanza ndivyo kama ni nikawa sasa simsogelei karibu, na kinisogelea karibu, yaani kama nilikuwa najitenga. Umeona? Akinisogelea karibu kama nilikuwa najitenga. Umeona? Pale
Kwamba ulikuwa unamuogopa
kana namuogopa. Sasa nikakaa mwezi mmoja ukafika ule. Nashangaa mtu ananipa milioni.
milioni 1 na ukufanya kazi yoyote.
Nashangaa ananipa milioni 1. Nikaa namwangalia, nikamwambia jila mimi sijaenda. Yaani kule dukani hata nilikuwa siendaga, afu ananipa hela hii. Akaniambia tutafika mbali sana, tutafika mbali sana. Wewe hata usiwaze.